Moja ya kitu ambacho kinaweza kukufanikisha sana katika eneo lako la kazi ni uwezo wako wa kumshawishi bosi wako au upande wako. Utasema, how can you influence your boss? Na leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukamfanya bosi wako au upande wako au ukafanya kitu ambacho kikasaidia maamuzi yake ya kupe favor katika yale mambo unafanya. Na kuna mambo matano ya msingi ambayo unatakiwa uyafahamu na uyafanye ili uweze kumshawishi bosi wako kwa namna rahisi sana na upate matokeo makubwa ukiwa katika kazi unayofanya. Jambo la kwanza tunasema lazima uone vitu katika mtazamo wake. See things in his perspective. Kila bosi ambaye unaye, ambaye unafanya naye kazi na uko chini yake, kuna vitu ambavyo kwake ni vya msingi katika kazi zake za kila siku. Wako mabosi ambao swala lao la msingi ni kupunguza cost, ni kupunguza gharama ya kufanya vitu. Wako wengine kitu wanachokivalue zaidi ni kasi ya kufanya mambo. Wako wengine wanachokijali zaidi ni mahusiano na wateja walionao. Kwa wewe, cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba ni value gani ambayo bosi wangu anaipa kipaumbele kuliko value zingine. Kwa sababu gani? Unapofanya kazi pamoja na kupata matokeo katika kazi unayofanya, lakini jambo la kwanza na la muhimu zaidi ni yule ambaye unafanya kazi chini yake aone unakuwa ni msaada kwake. Kwa hiyo cha kwanza jiulize, hebu unaweza ukakaa chini na ukajiuliza, hivi ni kitu gani cha msingi sana ambacho bosi wangu anakithamini zaidi? Kwa sababu kila bosi uliye naye kuna jambo analithamini zaidi kuliko jambo lingine lolote. Kwa hiyo inawezekana kazi yako ya nyuma bosi wako alikuwa anathamini mahusiano zaidi na wateja, lakini huyu akawa anathamini zaidi vitu vinavyomsaidia kupunguza gharama za uzalishaji au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukifanya kitu ambacho yeye anakithamini zaidi au ana mtazamo nacho zaidi, utakuwa unaanza kumshawishi na ataanza kukuona wewe ni wa muhimu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote yule. Mtaalamu wa mambo management anaitwa Peter Drucker alisema hakuna kitu ambacho kinakatisha tamaa na kinafelisha kwenye maisha kama kufanya kitu kwa ubora wa hali ya juu, lakini kitu hicho haukutakiwa kukifanya kabisa. Tafsiri yake ni kwamba unaweza ukawa na bidii kazini, unafanya kweli kwa mambo yako kwa bidii ya hali ya juu, lakini unachokifanya sicho ambacho bosi wako anakithamini. Kwa hiyo jiulize, ni kitu gani ambacho bosi wangu anakithamini? Jambo la pili na la muhimu sana kuangalia ni kwamba lazima uwe mtu ambaye ni solution oriented, mtu ambaye unatoa majawabu ya changamoto. Kila wakati unapomapproach bosi wako, unapoongea na bosi wako, kitu cha msingi cha kuangalia ni kwamba uwe mtu ambaye haulalamiki sana, uwe mtu ambaye kila wakati una focus kwenye solution. Manake ni nini? Manake ni kwamba tatizo linapotokea lolote, hata kama liko nje ya uwezo wako kulitatua, unapokwenda kuongea na bosi wako, unachotakiwa kufanya sio kumlalamikia. Hapana, unachotakiwa kufanya ni kumuonyesha ugumu wa tatizo, lakini kujaribu kuonyesha solution ambazo umezifikiria, hata kama ni ndogo au hata kama ni hatua ndogo sana. Mabosi wote wanapenda mtu ambaye anakuja na majawabu na sio kila mtu ambaye kila siku anakuja na matatizo. Ukiwa ni mtu ambaye kila wakati unakuja na malalamiko, unakuja na matatizo, hiki hakiwezekani, kimeshindikana, bila kusema alternative, bosi wako hawezi kukupenda. Kwa hiyo jaribu kila wakati kujiuliza, pamoja na kwamba hiki kimeshindikana, je, kuna nini naweza nikafanya ambacho kinaweza kikaanza kutatua tatizo ambalo linatukabili? Jambo la tatu na la msingi sana katika kumshawishi bosi wako ni kwamba kila wakati jaribu kuwasiliana naye katika muda mwafaka. Na hapa tunasema mjue bosi wako, msome bosi wako. Mara nyingi magomvi yanayotokea kati ya mtu na bosi wake yanatokana na emotional status ambayo mtu anayo wakati huo. Bosi wako anapokuwa katika changamoto, mfano yuko kwenye stress, sio wakati sahihi wa kufanya kitu au kumwambia sensitive information. Kwa hiyo tunasema kabla hujaongea na bosi wako, jaribu kumsoma. Wakati mwingine matatizo alionayo hayahusiani kabisa na kazini. Kuna watu ambao wanatoka nyumbani wakiwa na matatizo yao na wanaingia nayo kazini, na ukijaribu tu kumwambia kitu kidogo unashangaa amelipuka na mnaanza kugombana. Kwa hiyo jaribu kumsoma, angalia mood zake, jaribu kumwangalia vitu gani vinamfurahisha, vitu gani vinampa furaha, na ni wakati gani wa kuweza kumwambia jambo fulani. Kwa sababu tunasema neno lolote sahihi linalosemwa wakati usio sahihi litageuka kuwa neno lisilo sahihi. Kwa kila wakati jaribu kujiuliza, je, is this the right time to talk about this thing to my boss? Angalia, je, ni kitu sahihi cha kumueleza? Kwa hiyo tunasema mlie timing, usiwe tu unaongea wakati wote. Hapana, kuna wakati mwingine anaweza akakublast, anaweza akakuchukia, anaweza akakwambia maneno magumu, sio kwa sababu ulichomwambia sio sahihi. Unaona shangaa, unasema mbona kitu chenyewe ni kizuri sana nimemwambia lakini amenikatalia. Hapana, issue kubwa ilikuwa ni timing ambayo ulikosea. Jambo la nne na la msingi sana kwenye kumshawishi bosi wako, tunasema tumia communication style iliyo sahihi kwa bosi wako. Kila bosi ulionaye ana communication style za nne nne ambazo anazitumia. Wako mabosi ambao wanajali sana watu, tunasema wako people oriented. Au ni watu ambao wanajali hisia za watu, wanajali mahusiano, ni watu ambao wako sensitive na hisia zako pia.
Unapokuwa unawasiliana nao kwa namna yote ile, ukiingiza kitu chochote ambacho kinagusa hisia zao, wanaweza kawa ni watu ambao wanakusikiliza kirahisi. Lakini aina ya pili ya mabosi na communication style yao tunasema ni watu ambao wako idealistic au idea oriented. Ni watu ambao wanapenda mawazo. Ukiwapelekea mawazo, hata mawazo ambayo yako abstract sana, mawazo ambayo bado hayajakamilika sana, lakini wanataka kusikia mawazo kutoka kwako, wanataka kusikia mawazo kutoka kile unachokifanya. Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo. Lakini aina ya tatu ya communication style ambayo mabosi wanayo tunaita ni process oriented. Ni watu ambao wanapenda mchakato. Kwa hiyo unapowasiliana naye anataka kujua hiki kitafanyikaje, nani atahusika na nini, kitafanyika wakati gani. Ni watu ambao wanatafuta kujua mchakato mzima. Kwa kila wakati wanataka kujua kuhusiana na ule mchakato. Na aina nne ya communication style walionayo tunasema ni action oriented. Kuna ambao wao kazi yao wanataka tu kujua kimefanyika au hakijafanyika, kitafanyika lini, atafanya nani, kitafanyikaje, sio juu yao. Kwa hiyo wewe kazi yako kubwa unatakiwa kuangalia, jiulize, je, bosi niliye naye anatumia style gani katika hizi nne ambazo nimezieleza leo? Kitu cha tano na cha mwisho ambacho kitakusaidia kumshawishi bosi wako tunasema be well informed. Uwe mtu ambaye una maarifa na taarifa zinazojitosheleza. Hakuna kitu ambacho kinamfurahisha bosi wako kama kuona wewe uko on top of the situation, mtu ambaye unajua vitu vinavyohitajika na hakuna kitu ambacho kinakushinda. Kwa maana yake ni kwamba kila wakati jitahidi katika kazi yako kupata taarifa kwa wakati kabla yake. Anapokuuliza swali lolote, unatakiwa ni uwe mtu ambaye una taarifa ziko, tunasema kwenye fingertips. Usisubiri kila wakati unapouliza sema ngoja nikaangalie, ngoja nikasome. Hii inamuonyesha bosi wako kwamba wewe ni mtu ambaye haujali kazi yako, lakini pia sio competent katika kazi yako. Katika vitu vinavyokuhusu hakikisha unakuwa na taarifa za msingi zinazoweza kukusaidia kumtaarifu na kumpa majawabu ambayo anahitaji kwa wakati huo. Ningependa nikuachie zoezi dogo sana katika mambo matano tuliyosoma. Najua yako mambo ambayo utaanza kuyatumia leo, lakini ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment. Je, kwa bosi ulionaye, kwa kutumia ile point ya nne ya communication style, aina ya namna anavyowasiliana katika zile nne nilizozisema, je, unafikiri wewe bosi wako yuko katika aina gani kati ya zile nne? Hebu jaribu kuniandikia na mimi nitafurahi nikisoma kutoka kwako. See you at the top.